السادة، أحييكم بالتحية الإسلام، أقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله المبدئ المعيد ذو العرش المجيد فعال لما يريد وعلى بذاته وقدره وقهره وهو أقرب إلى الإنسان من حبل الوريد يعلم ما دار في خلق العبد من عزم أو ترديد وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الولي الحميد وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله القائم وحده بنصرة التوحيد. أما بعد. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nimepewa amri na kiongozi wetu Sheikh Mahmud ibn Sheikh Nuruddin ibn Hussein Ash-Shadhili kueleza mada ya tafakkur. Atafakkur, kufikiri. Ayuha almuridu sadiq, e muridi wa kweli, yambaghi an yakuna laka wirdun min atafakkur, inahitajika uwe una wewe uradi kutokamana na kufikiri. Walam anna salaha dunya wa din, jua hakika ya kutengenezeka kwa dunia na dini, mauqufun ala sihhati tafakkur, kumesimamiwa juu ya kuswihi kufikiri. Wakad warada, na hakika imepokelewa hadithi, tafakkuru sa'atin khairun min ibadati sana, kufikiri lisali moja ni bora kulikoni kufanya ibada ya mwaka mzima isiyokuwa na kufikiri. Unaweza ukafanya ibada mwaka mzima bila kufikiri ukashindwa na mtu aliyefanya ibada mwezi mmoja lakini kwa kufikiri. Waqala Ali karrama Allahu wajhahu, na amesema Imamu Ali aitukuze dhati yake Mwenyezi Mungu, la ibadata katafakkur, hakuna ibada kama kufikiri. Waqala ba'dhu al-arifin, na wamesema baadhi ya wajuzi rahimahumullahu, awarehemu wao Mwenyezi Mungu, alfikratu sirajul qalbi, fikra ndo taa ya moyo. Fa idha dhahabat, pindi itakapoondoka fikra, fala idhaata lahu, hakuna mwanga kwake yeye. Ayuha almuridu sadiq, e muridi wa kweli, yambaghi an tatafakkar, ayuha almuridu sadiq tafakkar fi alai llahi, e muridi wa kweli fikiri katika miujiza ya Mwenyezi Mungu, wa ayadihi, na nguvu zake, allati, ambazo ausalaha ilaika, amezifikisha kwako wewe, wa ni'amihi, na neema zake, allati, ambazo asbaghaha alaika, amezieneza kwako juu yako. Qala Allahu ta'ala fadhkuru ala Allahi la'allakum tuflihun, kumbukeni miujiza ya Mwenyezi Mungu ili mpate kufaulu. Waqala ta'ala wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha, mkitaka kuzihesabu neema za Mwenyezi Mungu hazithibitiki. Mwenyezi Mungu ametupa neema nyingi. Kwanza Mwenyezi Mungu, jambo la kwanza katika neema alizotupa, ametupa neema ya Uislamu. Jambo la kupewa neema ya Uislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusema alhamdulillah. Waqala ta'ala, na amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, wama bikum min ni'matillah, na vile vilivyokuwa kwenu nyinyi kutokamana na neema ya Mwenyezi Mungu, famin Allah, vyatoka kwa Mwenyezi Mungu. Watafakkar, na ufikiri. Watafakkar fi ihatati ilmi llahi bika, na ufikiri katika kuzunguka ilmu ya Mwenyezi Mungu kwako wewe. Wanadharihi ilaika, na kutizama kwake juu yako. Qala ta'ala walaqad khalaqna al-insan, hakika tumemuumba mwanadamu, Wa na'lamu ma tuwaswisu bih, na tunajua yale ambayo anaitia wasiwasi mambo hayo, nafsuhu, nafsi yake. Wa nahnu aqrabu ila al-insani min hablil warid,
Wa nahnu aqrabu ilayhi.
wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, na sisi tuko karibu zaidi kwake yeye kuliko mshipa wa shingo. Waqala ta'ala wa huwa ma'akum ainama kuntum wallahu bima ta'maluna basir, na yeye Mwenyezi Mungu popote mwapo yuko pamoja na nyinyi, na Mwenyezi Mungu kwa yale mnayofanya ni mwenye kuona. Waqala ta'ala ma yakunu, waqala ta'ala alam tara anna Allaha ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ardi, Mwenyezi Mungu anajua vile ambavyo viko katika mbingu na vile ambavyo viko katika ardhi. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, haiwi kutokamana na watu watatu wanaozungumza ila isipokuwa Mwenyezi Mungu ni wanne yao. Wala khamsatin illa huwa sadisuhum, na pia vile vile wakiwa watano Mwenyezi Mungu ni wa sita yao. Wayambaghi an tatafakkar fi taksirik, na inahitajika ufikiri katika mapungufu yako, fi ibadati maulaka, katika ibada za Mola wako, wa fi hadhihi alhayati dunya, na katika huu uhai wa dunia pia ufikiri, kwa sababu sisi khulikna lilfanai, tumeumbwa kwa ajili ya kutoweka. Wa kathrati ashghaliha, na wingi wa kujishughulisha kwake, wa wabaliha, na balaa zake, wa surati zawaliha, na uharaka wa kuondoka kwake. Wama hadhihi alhayatu dunya illa lahawun wa la'ibun, na haukuwa huu uhai wa dunia ila isipokuwa ni upumbao na ni mchezo. Watafakkar fil akhirah, na ufikiri katika akhira, wa ni'amihi, na neema zake, wa dawamiha, na kudumu kwake. Qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, wal akhiratu khairu wa abqa, akhira ni bora na ni yenye kusalia. Watafakar fi nuzuli lmaut, na ufikiri katika kuteremshiwa mauti. Ndipo Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akasema, akthir dhikra almaut, kithirisha kuyakumbuka mauti. Fa inna dhikrahu, hakika kuyakumbuka hayo mauti, yusallika mimma siwahu, kutakusalimisha na kile kisichokuwa mauti. Wa husuli lhasrati wannadama, na kupata hasara na majuto baada alfaut, baada ya kupitwa. Qala ta'ala, hatta idha jaa ahdahumul maut, mpaka pindi atakapomjilia mmoja wao mauti. Qala, akasema, rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu, e Mola nirudishe mimi, huenda nikafanya amali nzuri katika vile nilivyoviacha. Mwenyezi Mungu atasema kumwambia mtu huyu, kalla, koma, innaha, hakika hayo unayosema, huwa kalimatu qailuha,
Kalimatun huwa qailuha.
kalimatun huwa qailuha, ni maneno ya huyo msemaji. Watafakari fil akhlaq, na ufikiri katika akhlaq, wal a'mali, na amali, allati, ambazo awsafa Allahu biha, amewasifu Mwenyezi Mungu kwa amali hizo na akhlaki hizo, auliyaahu, mawali wake, wa adaahu, na maadui zake, fima uidda lilfariqain, katika vile ambavyo wameandaliwa makundi mawili, min alkhairi, kutokamana na khairi, alajili duniani walajil, na akhira. Qala taala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, innal abrara lafi naim, hakika watu wema wako katika pepo, wa innal fujara lafi jahim, na hakika watu waovu wako katika moto wa jahim. Na Mwenyezi Mungu akaendelea kusema, afaman kana minkum kaman kana fasiqa,
Afaman kana mu'mina.
afaman kana mu'minan kaman kana fasiqa, hivi atakuwa mtu mu'min kama anavyokuwa mtu mwovu? Mwenyezi Mungu akasema la yastaun, hawalingani.
Wa ila huna alkamalu lillahi wal ismatu lil anbiya'i wan naqsu lana. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.